Ambao wako pamoja nasi. Mungu wa rehema, Mungu wa baraka awabariki nyinyi nyote. Pamoja na hiyo hatutakawia sababu muda wetu umekuwa mfupi sana, ila tulikuwa hapa jana na leo tena tunapata nafasi ya kuwa hapa ili tuje tutangazie watu mausia ya Mungu. Msomaji atatusomea kitabu cha Isaya 58 kistari cha kwanza ili tuende kufungua amo somo letu la siku ya leo kwa malengo yaliyotufanya tuwe hapa.
Ninashuhudia kusema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Piga kelele usiache,
Sasa kilichotufanya tuwe hapa ni kwa kusudi ya kutangazia watu neno la Mungu. Na Mungu akamwambia Isaya kwamba piga kelele usinyamaze,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarumbeta,
uwahubiri watu kosa lao
wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo uitangazie dhambi yake.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Amen.
Haleluya! Na sisi leo tuko mahali hapa, malengo yetu ni kutangazia watu kwanza makosa na dhambi wanazozifanya, ni kuwatangazia watu yale ambayo wanayafanya ambayo hayalingani na mapenzi ya Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya hiyo tukaona ni vizuri leo tena tuhudhurie hapa kwa jioni ya leo. Ninajua siku ya leo ni siku ambayo ulimwengu umeitukuza kuliko masiku mengine yote. Ni siku ambayo dunia imetangaza umaarufu wa Ukristo, na nimeshangaa sana hata katika nchi za Uislamu wengi walisherekea siku ya leo, nao wakafanya kama ni siku kubwa miongoni mwa siku zote aidha ambazo wanaweza kuwa nazo. Sasa malengo yetu ya kuwa hapa ni nini? Kwanza ni kuwajulisha watu kwamba kinachofanyika katika ulimwengu ambacho kinatengenezwa kwa mfumo ya ulimwengu ya kidini, hiki kitu wamekipenda, watu wamekitukuza, watu wamekiinua, lakini kitu hiki ni kinyume kabisa. Bwana wetu Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tukienda vizuri, Mungu anamwambia Isaya, simama upaze sauti, piga sauti kama tarumbeta,
Wahubiri watu kosa lao
hubiri watu kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
nyumba ya Yakobo uihubiri dhambi yake. Haleluya!
Amen.
Hii maana kuna dhambi ambazo watu wamefanya, kuna makosa ambayo watu wanafanya, na Mungu hangelituacha tubakie kimya pasina kutangazia watu na kuwajulisha walichokifanya wala wanachokifanya kiko kinyume sana na neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe. Ukiangalia vizuri, haleluya, leo ni siku inayotukuka kuliko siku zingine, aidha zenye zilipita juzi wala jana wala muda uliopita, lakini leo wameitukuza kuliko siku zingine.
Amen.
Ukiuliza kwa nini wametukuza siku ya leo, na siku ya leo ni siku gani miongoni mwa siku zingine? Je, hii siku inazidia siku zingine? Hapana. Lakini siku ya leo inatukuka kwa kusudi ya kuasi Mungu na kufanya shetani aendelee kutukuka au shetani aendelee kupata nguvu miongoni mwa wanadamu. Nitapana mifano mingi sana. Haleluya.
Amen.
Lakini leo wanaita siku gani kwa wale wanaoijua? Leo wanaita siku gani? Leo inaitwa siku ya Noeli, nadhani ni vile.
Ndiyo mwalimu.
Tukiangalia kwa makini, watu wakisema Noeli hawajui wanasema nini.
Wanawatengenezea tu kitu kama vile mfumo fulani wa namna ya kutamka, lakini wakiwauliza umuhimu wa ile neno wala chanzo cha ile neno wala sababu ya kutamka ile maneno ni nini, hawajui. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ukisema no unasema nini?
Hapana.
Ukisema no unasema nini?
Hakuna.
Mulugha gani?
Ya Kiswahili.
Mulugha gani? Kifaransa au Kiingereza? Ukisema no maana yake unasema nini? Hakuna au hapana. Nadhani ni hivyo.
Ndio mwalimu.
Katika lugha ya Kiebrania ukisema ele, haleluya, maana yake unasema nani?
Amen. Mungu.
Mungu. Sasa ukisema no ele, haleluya, maana yake unasema hakuna nani wala hapana nani.
Amen. Hakuna Mungu. Hapana Mungu.
Nadhani ni hivyo.
Ndivyo mwalimu.
Kamata kitabu cha Zaburi 14:1 yake.
Kitabu kile ambacho tunaita kitabu cha Zaburi 14:1, Biblia inasema hivi: mpumbavu amesema moyoni mwake,
Inasemaje? Twende mbio. Pumbavu anasema moyoni mwake hapana nani.
hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu,
Na Noeli maana yake nini? Noeli maana yake nini? Zaburi nasema mpumbavu anasemaje?
hakuna Mungu.
Rudilie ile haya.
Mpumbavu amesema moyoni mwake,
Mpumbavu anasema moyoni mwake
hakuna Mungu, hakuna Mungu
hakuna nani. Kumbe anayesema Noeli katika maandiko anamuita yeye ni nani? Mpumbavu. Nadhani ni hivyo.
kabisa,
Ukisema Noeli maana yake unakuwa mpumbavu. Kwa nini? Kwa mujibu wa andiko ya kitabu ya Zaburi inasema mpumbavu husema moyoni hakuna nani.
hakuna Mungu,
Na neno Noeli maana yake nini?
hakuna Mungu kabisa kabisa.
Inaeleweka? Inaeleweka? Hii ndio sababu iliyofanya tuwe hapa tutangazie watu kwamba wote waliosherekea Noeli kwa mujibu wa maandiko inawaita wanani?
Wapumbavu.
Wapumbavu. Sasa wakiwa wapumbavu, nini iliyotengeneza upumbavu ndani yao? Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kamata kitabu kimoja. Amen. Mezali 12:1 yake
Kitabu kile ambacho tunaita kitabu cha Mezali 12:1, kila apendaye mafundisho
inasemaje? Kila apendaye mafundisho,
hupenda maarifa.
mwenye anapenda mafundisho anapenda nini?
Maarifa,
Kumbe kenye kinaweza fanya mtu akuwe mpumbavu ni kukatala nini?
mafundisho.
Ndiyo maana unaangalia wote ambao wanakuwa wapumbavu, ukiwaambia kusherehekea Noeli ni dhambi, wanachukia. Nini sababu? Hawapendi nini? Mafundisho. Wakikosa mafundisho wanakuwa wapumbavu. Kuna mtu ananielewa hapo? Haleluya.
Amina.
Sababu rudilele haya nasemaje?
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Kila apendaye mafundisho anapenda nini?
Maarifa, maarifa.
Anapenda nini? Kumbe kenye kinaweza mpatia mtu maarifa ni kupenda mafundisho. Mungu wetu abarikiwe sana.
Amina, amina,
Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko tunaweza elewa kwamba kilichompatia Mungu amwambie Isaya, simama upaze sauti kama tarumbeta, utangazie watu wangu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi. Ni kwa nini watu walimuasi Mungu? Bwana atubariki.
Amina.
Andiko moja niende vizuri.
Kitabu cha Amosi, tunaenda katika kitabu kile ambacho tunaita kitabu cha Mose 5:21.
Amos. Inasemaje?
Biblia inasema hivi: nazichukia sikukuu zenu,
Mie Mungu nazichukia nini?
nazichukia sikukuu zenu,
Mie Mungu nazichukia sikukuu zenu, nami Mungu nazisarau.
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini,
Mie Mungu sipendezwi na mikutano ya nini?
ya dini.
Ya dini.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa,
na sadaka zenu
sadaka zenu za unga, sitazikubali.
sikubali, wala sitaangalia sadaka zenu za amani na wanyama walionona.
Malizia. Ehe,
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu
Lakini leo kulikuwa sikukuu ambayo ilihitajika wafanye wanadamu na waliifanya, nadhani ni vile, na walikuwa katika mikutano.
kabisa.
Ndani ya ile mikutano walileta sadaka, ndani ya ile mikutano walipiga kelele, ndani ya ile mikutano walisifu Mungu. Cha kushangaza, usiku wa jana wote ilikuwa usiku wa heka heka. Watoto wengi hawakulala nyumbani jana. Nasema uongo?
Hapana
Watoto wengine jana walifanya mambo ya ufisadi, wengi walizini, wengi walilewa, wengi walifanya mambo ambayo hayahitajiki. Lakini nini ilisababisha? Ni sababu ya siku ya leo. Tuko pamoja?
kabisa.
Kitu kingine kilinishangaza, watu waliingia muibada leo asubuhi, lakini wende uangalie manganda zote sai, wende angalia mahoteli zote sai, wende angalia mabwate zote sai, penye balikuwa mkanisa leo asubuhi balisema balienda tukuza Mungu tu. Mungu wao alifanya nini? Alizaliwa. Juu Yesu wao alifanya nini? Alizaliwa. Hapo hapo sai ndio biko na kunywa pombe, ndio benye biko na zini, ndio benye balitiliana masumu leo. Haleluya!
Amina
Hapo hapo leo ukiangalia maovu yenye litendeka ni maovu mengi sana. Tuko pamoja?
kabisa.
Swali linarudia. Haleluya!
Amina,
Kama kweli siku ya leo ni siku ya Mungu, sifa ya Mungu, faida ya Mungu kwa siku ya leo ni gani? Faida ya Mungu kwa hii siku ya leo iko wapi? Haleluya, haleluya.
amina
Na ninashukuru sana wandugu zetu wa Protestanti na Wakatoliki. Ukiwabania sana kwa hii hoja, wanakuambia hapana, Noeli haiko siku Yesu alizaliwaka, lakini Noeli ni siku ya nini? Ya wapagani. Lakini tulipatanaka tukuwe na tukuza monani ama Mungu wetu. Sina nani ni hivyo ndio wanasema.
kabisa.
Haleluya.
Amina,
Ninauliza hivi, ile mapatano yapo ilitoka kwa Mungu wala ni mapatano yenye natoka kuzehebu? Nani balipatanaka na nani? Na mitume wala balipatanaka na Rumi? Haleluya.
amina,
Ukiangalia vizuri, haleluya, Paulo anasemaje katika Galatia 1:1-6?
amina. 1:6 kitabu cha Galatia, Biblia inasema hivi: nastaajabu kwa kuwa mnamuacha upesi vile aliyowaita katika neema ya Kristo
Ndio ninashangaa kuona ngisi mnamwacha upesi aliyowaita katika neema ya Kristo,
na kugeukia injili ya namna nyingine,
mukageukia injili ya namna nyingine, lakini haiko nyingine.
wala si nyingine. Lakini wako watu watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Twende kabisa.
Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri,
Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri.
na alaaniwe.
Swali limekuja, wapi mitume waliwezaka sherekea Noeli?
Hakuna,
Mumaandiko yote, wapi mitume walisherekeaga Noeli?
hakuna.
Sa mtu akifundisha mafundisho yenye mitume hawakufundisha, ule mtu afanye nini?
Alaaniwe, alaaniwe.
Ule mtu afanye nini? Sasa wapi mitume balisherekeaga Noeli, ndugu zangu, kama si fundisho la uongo? Haleluya.
Amina,
Kwa hiyo mara moja tunaweza kupata picha kwamba Noeli ni imani iliyotokana na mfumo wa Kirumi kutengeneza ibada za kishirikina au za kipagani za kumkataa Mungu wa kweli na kuitika miungu yao iendelee kuabudiwa ulimwenguni.
Haleluya!
Amina.
Uprotestanti uliingizwa katika hii mfumo, lakini ukiwauliza waliitosaka wapi, hatujui. Haleluya!
Amina.
Kwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Ninauliza, mnaweza sherekea siku ya mtu kuzaliwa yake wakati alikomaa akaishi akakuwa na miaka na kusherekea? Mwe mnaweza sherekea namna gani? Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hii maana tutaangalia Noeli ni idoli ama ibada ya kuabudu miungu ambayo ni sanamu. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini Noeli haiko ibada ya Mungu. Na kama ni ibada ya Mungu ilipaswa fanyika kwa utukufu wa nani? Lakini ibada ya Noeli haiyafanyikaka kwa utukufu wa nani? Kila wakati ibada ya Noeli inafanyikaka kwa utukufu wa Shetani na kupatia mwangaza. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiangalia shabaha ya wachungaji ya kufumisha Noeli ni kwa nini? Ni kwa sababu kupitia ile wamepata mali mingi sana, wameendelea sana. Watu kwa wakati ile ndio wanaweza toa sana. Hakuna mwayo waweze kuonyesha watu kama ni sikukuu ya nini, ya kipagani. Hawezi kuonyesha.
Kabisa.
Batakuonyesha namna gani? Wakati ukijua tu hautafanyaga tena zile ibada, na ukiacha kufanya zile ibada na michango hautafanyaga nini? Hautailetaka, hautatoaka tena. Mungu wetu asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza kitabu cha Isaya 56:10 yake.
Kitabu cha Isaya 56 fungu lake ni la 10.
Ndio.
Biblia inasema hivi, Inashuhudia na kusema hivi, 10 yake tunasoma, walinzi wake ni vipofu,
Inasemaje? Sasa walinzi leo wanaochunga taifa ni nini?
ni vipofu wote, pia hawana maarifa.
Ni vipofu. Sasa wachungaji wakikosa maarifa, haleluya, taifa linapata maarifa.
Amina. Hapana
Biblia inasema taifa linaangamia kwa kukosa nini? Na tulipata mkitabu ya Mithali 12:1 yake nasema kufuata mafundisho ndio kupata nini?
maarifa, maarifa,
Japokuwa mtu akikatala mafundisho maana anapata anakosa nini?
maarifa.
Sivyo? Sasa baba anatufundishaka ndio wachungaji habana nini? Maarifa. Juu ya nini? Ukiuliza mchungaji juu ya Noeli anakuambia na sie tulipatanaka. Tukimuuliza mlipatanaka na nani? Hajui. Kumbe nini tatizo? Mchungaji anakosa nini? Maarifa. Mchungaji akikosa maarifa, mara moja anapoteza mwelekeo. Kitu ambacho ataongoza watu ni kuwapeleka katika shimo, mporomoko mkubwa. Na Yesu mwenyewe akasema, waacheni hao ni vipofu, wanaongoza wenzao nini? Na mwisho kipofu ataongoza mwenzake, kipofu ataangukia wapi?
Vipofu shimoni.
Mungu awabariki.
Amina.
Twende tusikie.
Wote ni mbwa walio bubu,
Sasa wachungaji wamekuwa umbwa walio nini?
bubu, hawezi kulia,
Walio bubu, hawawezi hata kusema.
huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Kulala usingizi. Twende kabisa.
Naam, mbwa wana choo sana,
Naam, hawa umbwa wanatoa sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Nani mwanasema mie wala Mungu?
Mungu anasema.
Mungu anasema hawa wachungaji ni umbwa sana, sababu hawajui nini? Hawajui neno. Haleluya!
Amina,
Yaani leo kulikuwa ba makangadadi banakuya toa. Mchungaji akujua kama kuvala kangadadi ni dhambi. Yalikuwa tuna bezo ya nini? Ya sadaka yake. Mchungaji akuona kama wasusi pia alifanya dhambi, yako na bezo tu ya nini? Ya sadaka yake. Mchungaji akuona kama mwanavala supie anafanya dhambi, yalikuwa tuna bezo ya nini? Ya sadaka yake. Maandiko akasema kwamba hawa wachungaji ni umbwa. Sababu nini? Hawajui nini neno. Haleluya!
amina.
Hii ndilo tunahitajika kujifunza. Mtu akikosa neno la Mungu, huyu mtu ni mpumbavu, hana maarifa. Maandiko kawaida, hawa ni wachungaji. Rudilie haya,
Walinzi wake ni vipofu, Wote pia wana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
twende. Aha. Twende kabisa. Hawawezi kulia, wanalota ndoto, wala tena wanapenda usingizi. Malizia ndugu yangu.
Naam, mbwa hao wana choo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Naam. Twende. Hawashibi kamwe. Ni banani? Ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Malizia hapo chini.
Inashiba na kusema wote pia wamegeuka upande,
Wote wamegeuka upande,
wazifuate njia zao wenyewe,
hawakufata Mungu, bakafata njia zao wenyewe.
kila mmoja kwa faida yake, kwa faida yake, kwa faida yake.
Simama, kila mmoja kwa nini? Kila mmoja kwa nini? Ndio maana ukiangalia leo mangoma zilikuwa mingi sana. Haleluya. Ulitembea mumugini mzima, tum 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 tum. Haleluya. Usiku mzima tulishindwa, hatukulala. Ukiuliza nini sababu, kila mmoja kwa faida yake, ngoma zilipigiwa mnyumba yake. Tuko pamoja?
Ndio, amina
Haleluya. Na nini sababu tupatie kujua kama ni faida yake haiko ya Mungu? Kama ingelikuwa kwa faida ya Mungu, walihitajika kufundisha watu njia ya kweli. Nadhani ni vile.
kabisa.
Lakini sababu haiko kwa faida ya Mungu, ndio maana walifundisha watu uongo kwa malengo ya kutengeneza watu wafikie kujua tu yale ambayo yanawafaa, lakini wasijue yanayofaalia Mungu. Mungu awabariki.
Amina, amina, amina,
Haleluya. Haleluya. Mfano, Bwana wetu asifiwe sana.
amina,
Leo tangu hii juma mzima yenye naisha, kulikuwa matangazo ya kila mtu kama atakuwa shukuru Mungu. Kwa matangazo tushoneshe kama mauniforme zenye tutaimbisha kunoeli. Na unajua tena ingine kitu niwaambie ndugu zangu. Haleluya. Hata kama uko Mkristo mwenye unajua kama Noeli ni dhambi, lakini uko commerçant au commerçante. Amen.
amina.
Hawezi itika Noeli ishi. Tuko pamoja? Hauwezi. Tu ya nini? Kunoeli batu banauzishaka sana kuliko zengine siku zote. Haleluya. Kuko mavitu yenye unakutanaka wanapandisha bei sababu tu ya sikukuu. Nasema uongo? Jana nilitembea na mama mmoja ananiambia leo nilibaliza bake zangu 6 za samaki. Samaki yenye tunauzishaka ku 10,000 francs, leo tulikuwa nauzisha kungapi? Ku 12,000 francs. Kisha wakatulomba mubajaji 1000 francs. Akasema haina shida, na mimi naweza panda 1000 francs, sinogo nazitafuta marke zako. Kila mtu leo alizitafuta mumarke zake. Haleluya. Hii maana unaangalia sasa, hawakufanya sikukuu sababu ya Mungu, balifanya sikukuu kwa faida yao wenyewe. Bachungaji balijitafuta marke zabo, bakomersa nao wakajitafuta munini marke zabo, bamotare si balipandisha bei nabo jana. Haleluya. Yaani kila pamoja marke zabo, ama kwa hii marke, ama mwa hii marke, ama mwa hii marke. Na kuko mtu ukiangalia leo maichi zingine za bamisilma balisherekea Noeli, Christmas. Bamisilma na Christmas banapatana wapi? Probleme ni nini? Faida. Haleluya. Bote walijua kama bila hii sherehe hatuwezi ingiza nini? Pesa. Ujiulize mpaka shine balisherekea nini? Christmas. Ende. Haleluya. Kule kubabudu sanamu miungu balisherekea nini? Kisha mnasema Christmas ni ya Mungu. Christmas ni ibada ya kipagani, tena ni mfumo ya kuingiza watu katika elimu ya kichawi ya uongo. Haleluya. Jambo lingine inasaidia sana wale wachuruzi wakubwa wa kiulimwengu waendelee kupandisha uchumi wao sana. Mungu asaidie sana. Leo wenye walipata pesa nyingi sana ni wale wachuruzi, walipata pesa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Biblia nasema kwamba wachungaji hawa, haleluya, ni mbwa tena wanachoyo. Haleluya.
Sababu ya hiyo kila mmoja wao tafuta faida yake mwenyewe. Malizia hiyo haya ndugu yangu.
Inashuhudia na kusema hivi, husema njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo.
Ndio ndio wenye balisema kila mama walikuwa napanga, mnaona tutafanya karamu gani mwisho wa mwaka, mnaona tutapanga nini kwa hii mwisho wa mwaka, mnaona tutafanya. Makontribution zilikuwa za mingi sana, bongo kweli bote huko wenye balipanga bazene bakapanga bakasema le 25 sie bote tunapaswa toka. Malinye zilikuwa za mingi. Haleluya! Malinye zilikuwa za nini? Za mingi. Bakushuka bakupanda, bakuteremuka bakupanda kuhuku, bakuenda huku na kwenda huku. Sasa mnaona barabara iko wapi? Mnaona watu walienda wapi? Ninauliza hivi, siku zote tunakwaka siku kama leo, leo ni siku ya ine ya juma. Leo ni siku ya ine ya juma. Kwa maandiko ni siku ya ine ya juma, lakini katika kalendari ya Kirumi leo ni siku gani?
Mercredi.
Leo ni siku gani?
Leo siku ya tatu.
Leo ni siku ya tatu kwa kalendari ya Kirumi. Sasa ninauliza hivi, kwa kawaida siku zote tumesaka, msakaona siku sawa leo watu wanafunga soko hivi?
Hatujawahi ona.
Msakaona?
Hasha.
Ukiangalia kumanyumba, batu habako kunyumba, leo batu biko mahoteli. Sai, bengine biko munganda, sai, bengine biko huku sai. Sai kila bamoya biko kwenye batatulia, biko nakula, banakunywa, banacheza. Bale wenye biko nacheza sai mu mabwate ndio balikuwa muvee ya jana ngisi Yesu atafanya nini?
Atazaliwa.
Yaani balikuwa muvee Yesu atazaliwa usiku. Lakini sai biko mubwate biko nacheza, haleluya.
Amen.
Sai biko nacheza sai, bakunyonga kiuno, bakupiga bakunywa pombe, ba masambre. Sai unajiuliza pastor alipanda Noeli kubafie leo. Amen.
Amen.
Bafie balipanda Noeli kuwa presida ya korale. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ba presida ya korale nao wakapanda Noeli kuba mama, kuba sekretari ya korale. Kila mama balipatiana yao nini?
Jambo na wewe
Yao Noeli. Ba mama bunyumba nao balipanda kunini? Atoli kwaga na imana. Kila mtu anaambiaga mwendai, mara ujiheshimie. Ujiheshimie maraba. Leo na wewe jitoshe haya na ndio nipatie kunini? Kunoeli. Haleluya. So jiuliza Noeli gani utanipatia? Anampatia Noeli na nini? Na Noeli. Maana Noeli na nini? Na Noeli. Haleluya. Unajiuliza ni nini? Shuka chini hapo.
Yote ni mwalimu.
Kamata kitabu cha Yeremia 2:9 yake. Kamata 2:7 anzia 7.
2:9 inasema hivi, 2:7 kitabu cha Yeremia: nami nikawatia katika nchi ya shibe, mupate kula matunda yake na mema yake.
Twende kabisa. Twende. Aha.
Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mulitia unajisi nchi yangu, na kuirithi wangu mlioufanya kuwa chukizo.
Twende kabisa. Twende.
Makuhani hawakusema,
Makuhani hawakusema.
yuko wapi Bwana?
Makuhani wakanyamaza kimya kuliko wafundishe watu ukweli, wakanyamaza nini? Kimya. Unaona mimi nasimama hapa niko nahubiri. Kuwa bebiko napita mjaba anasema mpuuzi ule. Hana akili, anakosa vya kusema. Wewe ndio nawaza anakosa vya kusema, si niko nasema. Yeye ananyamaza. Mwana anasema anakosa vya kusema, mimi nanyamaza, si niko nasema. Wewe ndio hauna vya kusema, ndio maana hukukuyasema. Haleluya. Oh, iko nasema nini sasa pale? Kama unaona yenye anaanza sema, vile yenye niko nasema ndio yenye uko nasikia. Mungu atusaidie sana. Sasa makuhani hawakukuwa tena na la kusema. Nini yenye ilifanya makuhani wasiseme? Haleluya. Kwanza balishatia unajisi neno la nani? La Bwana. Jambo lingine linatokea, walikuwa natafuta faida yao, hawatafuta neno la nani? Ndio maana unakutana bamingi leo balishapanga kupanda shukrani mwisho ya nini? Ya mwaka. Nilikuuliza vijana, uko mjinga mpaka kiasi gani useme wewe ulizaliwa mwezi wa 5, Kisha wewe banakuambia kama mwezi wa kwanza ndio ulimaliza mwaka. Uko na akili? Uko na akili? Ulizaliwa mwezi wa ngapi? Wa tano.
Watano.
Pia banakuambia kama ufanye sherehe ya kusherehekea kumaliza mwaka mwezi wa ngapi? Wa kwanza.
Wa
Uko na akili kabisa? Wewe uko mjinga. Wanakutengenezea tu ile mfumo juu ya nini? Ulete michango, pesa. Ukileta pesa watafaidika. Sa mchungaji anajua namwambia nini? Mwisho wa mwaka Mungu alikusaidia, Mungu alikusaidia ukamaliza mwaka, inaomba na wewe shukuru Mungu. Ninauliza hivi, mwenye Mungu alisaidia kalamuka hawezi shukuru Mungu? Kesho ninauliza mkutano na benye bako nanifuata kwenye YouTube. Haleluya.
Amen.
Nina swali, ngisi mulikuta jana haiko ndio ngisi mulikuta leo?
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo
Ngisi mutakuta leo haiko ndio ngisi mutakuta kesho?
Ndiyo.
kabisa,
Ninauliza hivi, kuko tofauti gani ya usiku ya jana na usiku ya leo?
hakuna.
Matokeo mabaya ilitokea jana kwa wamoja na matokeo mazuri ilitokea jana kwa wengine, nadhani hivyo. Na leo tena kuko matokeo mabaya itatokea na matokeo mazuri itatokea. Yaani hakuna siku yenye iko spesiale kuliko siku zingine zote, sababu siku zote ziko nini? Sawa. Mungu asaidie sana.
Amina
Inaomba uelewe kama hakuna siku yenye mabaya haiwezi kukupata na hakuna siku yenye mema haiwezi kukupata. Inalingana tu na jinsi Mungu alifanya nini, alipanga. Nadhani ni hivyo.
kabisa.
Kuko watu wenye balienda zikiwa leo, na kuko watu wenye watazikiwa kesho, na kuko watu wenye watazikiwa kesho yake, na kuko watu wenye watazikiwa mwezi wa kwanza, na wenye watazikiwa mwezi wa pili, na wenye watazikiwa mwezi wa 12. Utasema sasa wewe ulimaliza mwaka, wewe uko wa ajabu kuliko hapo. Ndio ulimaliza mwaka ya wapi? Haleluya.
Amina.
Ndio maana maandiko ikasema Waefeso 5:20 inasemaje?
Kitabu cha Efeso 5:20, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Efeso 5:20 yake, tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Namshukuru Mungu Baba siku zote
Na mshukuru Mungu Baba siku siku.
zote zote,
Ninauliza, mwenye anachunga tu aende shukuru Mungu leo wala mwisho wa mwaka, iko anaheshimia maandiko, anaheshimia neno la Mungu?
hapana,
Mtu anahitajika kushukuru Mungu nini?
siku zote, siku zote.
Kushukuru Mungu nini? Wewe mwenye uko na panga, unaweka mbuzi, unaweka kuku, unaweka ng'ombe, unaweka nini, huko mjinga. Wazungu walitaka watengeneze mfumo ili waweze kutuexploite mali zetu. Pamoja na hiyo wachungaji wakakamata hiyo mtindo ili waweze kutuiba mali zetu. Lakini katika watoto wa Mungu hawana siku yenye inaweza kuwa ya spesiale kuliko ingine siku. Siku zote zinahitajika kushukuru Mungu, sababu siku zote ni za Mungu na tunalindwa kwa Mungu. Hakuna muda yenye Mungu atulinde, anatulinda sasa na atatulinda kesho na kesho yake. Haleluya. Lakini ile njia ya namna ile ni kwa sababu ya kukupora nini? Mali zako tu. Ndio unaanza kuwa mtumwa sasa. Mtumwa sasa. Haleluya. Batoto mingi balikorogana na bazazi ndio bakubauzia mavazi leo. Nasema uongo? Kweli ile batoto mingi balikorogana na banani? Na bazazi. Muangalie mabunyumba mingi tengia mo kasoro. Mwa hii mchuma kama tu abakubauzia ba mama manguo mwa hii chumba. Ba mama mingi batenda fanya infidelite juu bapate mavazi ya kuvala kumwisho wa nini? Nasema uongo? Haleluya. Bafie mingi batafanya washerati na ukahaba ili waende washerekee mwisho wa nini? Ya mwaka. Kisha nyinyi mnawazia sema hii siku ni siku ya Mungu, siku ya mabaya, siku ya maovu, siku ya dhambi. Siku kama hizi ndo siku shetani anatukuka kuliko siku zingine zote. Wanakudanganya tu aseme mlienda shukuru Mungu. Nyuma kwenda shukuru Mungu wanawaambia mwende munganda. Haleluya. Wanakudanganya sema mnaenda shukuru Mungu. Nyuma kwenda shukuru Mungu mnaenda patiana sasa bona ne na bona ne.
Bongo kweli? Bongo kweli? Yaani mama anaenda patia baba bwanake na mwenzake bonane. Tena namuongezea kwa nyingine nini? Na nyingine bonane. We mama uko na akili sawa? Haleluya. Baba pai polisi sasa ndio sisemi. Hii siku lare zote balikuwa naweka banapaswa vite. Muangalie mwezi wa kwanza krizi yenye watu watakuwa nayo. Mwezi wa kwanza na mwezi wa pili krizi yenye watu watakuwa nayo. Ukiuliza zile franga ziliendaga wapi? Nilikulaka niliweza enjoy na mie ile mwisho wa nini? Na mimi niwezaka enjoy. Wewe unatukosoa na akili. Uko baba mzima. Haleluya. Banakwambiaka wasemi wanasema akiba ni nini? Ni mali. Akiba ni nini?
Ni mali.
Ukiona mtu hawezi weza kuchunga akiba, kuweka akiba, huyu ni mjinga. Wewe unajua tu kama tunafika mwisho wa mwaka tukule vyote, Mungu atatusaidia kesho. Benye batengea madeni leo ni bapata gani? Amen. Na cha kushangaza ni bamwizi balijitafuta mwa hii Noeli. Nasema uongo? Bamwizi nao walisoke sana. Sikia bebalilia bebaliibiwa mwezi siku hatari. Kila mtu yuko anapigana tu Noeli sipite na mimi sife nini? Sikufete kila mtu anasema ni siku ya Mungu. Bamwizi nao balienda iba tu waende bashukuru Mungu kunini? Kumwaka, kunoeli. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Endelea ndugu yangu.
Inashuhudia na kusema, namshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Inasemaje? Aha. Nashukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo.
Yote yote.
Eze kuko moyo utakatala kushukuru wako Mungu. Tena siku hapana siku moya. Hii mfumo ya kidini ya kutengenezea watu siku mwenye iko spesiale ni mfumo ya kipagani. Na nina waonya bafrere benye mko na nisikiliza. Haleluya. Mtu yeyote asilogewe kesho asimame mkusanyiko aseme nini nakuya shukuru Mungu juu nilianza mwaka na nikamaliza nini. Ni mjinga. Na kama mie niko mchungaji wale kusanyiko na kufukuza. Haleluya. Juu nakuya tuletea imani ya kipagani mu imani ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Paulo anatuambia tunapaswa shukuru Mungu siku kwa mambo. Hata uligonjwa shukuru nani? Hata ulilala njaa shukuru nani? Hata ulikula shukuru nani? Unapaswa shukuru Mungu siku zote, tena kwa mambo. Mfumo ya kidini, kama ulilala njaa tukana Mungu. Si vile? Kama mtoto wako alikufa tukana nani? Ndio maana wanakuambia hivi tulianza mwaka na tukemaliza tushukuru Mungu. Ni ujinga. Haleluya. Mie mwenye niko nasema hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizaliwaga siku 25 amen ya mwezi sawa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nilizaliwaka. Yaani leo mimi namaliza nini? Namaliza nini? Kama ningelikuwa kusherehekea leo ndio mimi ningelisherehekea mimi. Sinadhani ni hivyo. Haleluya. Sasa wewe sasa mwenye ulizaliwaga mwezi wa tatu utasherehekea pamoja na mimi? Unaweza kusherehekea siku yenye kuzaliwa? Muniambie tu mzuri, unaweza kusherehekea siku yenye kuzaliwa? Na ulimalizia mwaka wapi? Wapi ulimalizia mwaka? Ile ni uongo mtupu. Rudia kule kwa Yeremia pale 2:8 yake.
Oh, tunarudia katika kile kitabu cha Yeremia 2:8 yake. Biblia inashuhudia na kusema hivi: makuhani hawakusema
Makuhani hawakusema, hawakuambia watu juu ya Bwana,
yuko wapi Bwana, wala wanasheria wakunijua.
wala wenye walikuwa na sheria wakutaka tena kujulisha Mungu wala kumjua Mungu.
Wachungaji nao waliniasi
Wachungaji wakaasi nani?
Mungu,
Wachungaji wakaasi Mungu. Malizia.
nao manabii walitoa nabii kwa Baali.
Leo sasa maunabii zenye ziko natolewa leo. Pita mwa hii barabara usikii. Pita mwa hii barabara.
Haleluya. Bwana ananiambia kama hii mwezi ya 12 magonjwa itainuka mwako, lakini toa sadaka ya ukingo. Ninauliza hivi, sadaka ya ukingo ya kufanya nini? Tunaendaga uzia Mungu madawa. Mungu tunaendaga muuzia Mungu tunamuuziaga mapolisi bakia mtuchunga. Kuko mabiro za mingi za sécurité zenye zinalipiwaga kusudi batume batu bakuye chunga kwako. Nadhani ni vile twende tuwauzie bale batu bakuye na tuchunga. Mungu naye tunaenda mulipia, tunaenda muuzia batu bakuye tuchunga wala bakuye tukulinda. Sadaka ya ukingo ya nini? Mungu alikulomba hayo. Haleluya. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji, sitaogopa nini? Chochote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti, gongo lake na fimbo lake vinafanya nini? Vinanifa. Yaani Mungu ni mchungaji. Sasa wewe Mkristo wewe uende lipa juu Mungu akuye kuchunga. Bamwizi abiko na hisi. Musasikia bamwizi banenda lipa juu Mungu abachunge. Pourquoi wewe Mkristo uko na kulipisha juu Mungu akuchunge? Uko na akili sawa? Wakati ni devoir yako, ukiishi katika utakatifu, Mungu yuko pamoja na wewe siku. Na nini nauliza hivi, ahadi ya kanisa kwa ahadi ya Yesu kwa kanisa ni nini? Sitawaacha yatima, niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini?
Sita. Wadahari.
Zile franga zenye unapandaka juu Mungu akiye kuchunga, uko na akili sawa?
Akili nakosa.
Ndio vile Mungu ananiambia saizi, kama uko na magonjwa chini ya kitovu, lakini toa sadaka ili Mungu aweze kuponya. Mungu alishaponyesha bambaraga ba mingi sana. Mie sasa ninaombaka Mungu, Mungu asiniponyeshe juu ya nini? Juu ya nini? Niuzie Mungu madawa.
Hasha.
Eh? Yaani niende pana, niende aseme utoe sadaka ndio Mungu akupatie kazi. Yaani uende uzia Mungu nini?
Kazi.
Uende uzia Mungu nini?
Kazi.
Si mfunguke hata akili. Si tutumie hata akili basi ya shuleni haiko. Akili ya kuzaliwa nayo itumike pale. Haleluya.
Amen.
Ndio vile utoe ndio Mungu achunge watoto wako. Biblia nasema vizuri, Mungu anamwanga mvua yake kwa wema na wanani?
Na wabaya.
Kwa wema na wanani?
Na wabaya.
Ukiangalia bapagani banawina, banaendelea, bako na nguvu. Sasa wewe unaona bapagani banaendelea sana, kila wewe unalomba uende patia Mungu pesa ndio akupatie pesa. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu hakutaka upate pesa, hata ulipe pesa. Niangalie wale wote wanaenda toa toa ba mingi sana. Amen. Ni maskini. Mungu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ba mingi sana. Na ukiona wale wanatajirika zaidi sana, Mungu asaidie sana.
Amen.
Ba mingi ni bafanya magendo. Sio wote, lakini ba mingi bafanya nini? Magendo. Banaweza jifutika tu mkanisa kama vile tu kitu cha kuwafichia aibu, lakini uliza bakomersa mingi batu bachafu. Haleluya. Haleluya. Juu batu bawili ndio banawina mudunia. Mungu asaidie sana. Commerce na politique mwa Kongo. Bakomersa na banani na bapoliticien. Nadhani ni hivyo. Ndio watu wenye biko na mali sana mwa hii nchi ya Kongo. Amen. Ukifuatilia wale watu, tusiseme juu yao. Mungu asaidie sana. Sasa makohani wakashindwa kusema kweli. Wale watu waliokuwa na sheria ya Mungu wakaipoteza. Pia wachungaji nao wakapoteza sasa mwelekeo. Batu yote leo banajuaga tu kama venye mchungaji akusema. Haleluya. Siwezi mfano. Ndio maana unakutana, haleluya, mchungaji anakuambia toa cha kumi. Toa nini? Cha kumi. Mimi nauliza hivi, mchungaji ashaka kupatia verse biblique yenye Mungu anasema wampatie cha kumi? Na nilisemaga tena hivi, siku mchungaji mmoja aletaka andiko yenye Mungu anasema wapatie mchungaji cha kumi, ile siku ninasimama Mubalabala nina tubu mahubiri yote nisaka ubiri kama kutoa cha kumi ni dhambi. Mungu asaidie sana. Haleluya. Nikipatikanaka andiko yenye nasema bapatie mchungaji cha kumi. Haleluya. Mie nisingi yake mbinguni. Tuko pamoja?
Ndio.
Mie nisingi yake wapi?
Mbinguni.
Kukipatikanaka andiko Mungu anasema bapatie mchungaji nini? Cha kumi. Mie nisingi yake mbinguni. Hakuna andiko yoyote inaruhusu wapatie mchungaji nini?
Cha kumi.
Kwanza cha kumi. Tusikie alikuwa anakuliwa je?
Tunaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Kamata 14 kistari chake cha 24.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi,
Sikiliza, usiache kutoa zaka la fungo la nini? Twende
katika maongeo yote ya mbegu zako
katika maongeo yote ya mbegu zako yatokao shambani mwako mwaka baada ya mwaka,
yatokayo shambani mwako mwaka baada ya mwaka, nao utakula mbele za Bwana Mungu wako, utakula mbele za Bwana Mungu wako,
utaipanda utakula. Sikiliza hii andiko vizuri, sikiliza hii andiko vizuri. Mchungaji hawezi kusomea hii andiko, hawezi. Sikiliza hii andiko, rudilia pale.
nao utakula mbele za Bwana Mungu wako,
Anakuambia utoe wala utakula.
nao utakula mbele za Bwana Mungu wako,
Make wewe mwenye ulileta cha kumi, usiache kwanza kuitoa fungo la kumi la maongeo ya mbegu itokao shambani mwako mwaka badala ya nini? Kisha nao atafanya nini?
utakula mbele za Bwana Mungu wako
Ile cha kumi yako utakula mbele za Bwana Mungu wako.
mahali atakapopachagua, atakapopachagua,
Kwenye Mungu anafanya nini? Kwenye Mungu anafanya nini?
atakapopachagua.
Haleluya. Ile context inaonyesha mafasi wala fasi.
Fasi,
Ile context ya ile andiko inaonyesha fasi wala mafasi.
fasi
Leo fasi ya kutolea cha kumi ni wapi mwa hii dunia? Eh? Haleluya. Rudia Kumbukumbu la Torati kusudi nirudie pale. 12 kistari chake cha 13. Uanze 10 yake.
inasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi atakayowaridhishia Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama.
Malizia? Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati itakuwa kwamba mahali pale atapachagua Bwana Mungu wenu akapalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru.
Ndio. Ndio. Kwenye Mungu anafanya nini?
Atakapopachagua na kuleta kila kitu ninachoamuru, sadaka za kuteketezwa,
Shuka chini. Sadaka za kufanya nini? Malizia.
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka kuinua mikono yenu
Zabihu zenu na zaka zenu, zaka ndio cha kumi, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono na nadhiri zenu zote teule.
na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu,
Malizia. Kumbe saa unaleta zile sadaka zako, nenda zileta, unazipeleka juu, furahi, twende nini?
ninyi na wana wenu
Kumbe sio unaleta zile sadaka zako ni kusudi ufurahi. Utafurahi wakati gani? Si wakati mko nazikula.
na binti zenu
Mtafurahi wewe na mwana wako na binti zenu na watumishi wenu,
na watumishi wenu na wanaume na wanawake na Mlawi aliyemo mlangoni mwenu,
twende na Mlawi aliye mlangoni mwenu, kwa sababu hana sehemu wala urithi.
kwa kuwa hana sehemu wala urithi pamoja nenu. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Ujihadhari, usitoe kila kwenye unajisikia kwenda toa. Haleluya.
Amina.
Mudunia mzima kulikuwa fasi watu walikuwa wanaenda tolea wapi? Fasi moja mudunia ilikuwa Yerusalemu. Ndio maana unakutana watu walikuwa wanatoka kwa mataifa kama vile Toashi, haleluya, kama vile Kornelio. Watu maka usaidi iko walikuwa wanatoka kwa mataifa banaenda Yerusalemu kwenda toa nini? Sadaka. Hii maana Mungu balikuwa anashiria sheria kujua kwamba hawezi toa kila kwenye unafanya nini, unajisikia. Lakini leo ni mubarabara tundu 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 tundu, Bwana anasema toa tundu tundu, mchumba maombi toa tundu tundu, tumulima toa tundu tundu, basi yote yani unatoa mpaka unajiuliza uko unatolea nani na uko unatolea juu ya nini?
Bwana awabariki.
Amina.
Bwana awabariki wa Haleluya.
Amina. Amina.
Haleluya. Wale ambao tuko pamoja nao tushangilie Mungu. Amen.
Amina.
Usitoe kila kwenye unajisikia. Kwenye unapaswa enda tolea ni kwenye Mungu anafanya nini? Anachagua. Malizia.
Bali katika mahali atakapochagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ikuamuruyo.
Twende. Ndio. Malizia.
Pamoja na haya, waweza kuchinja nyama,
Pamoja naye Mungu anamwambia
waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote, kwa kufuata yote atamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka Bwana Mungu wako aliyokupa, aliye tohara na asiye tohara.
twende. Ndio. Twende kabisa. Ndio. Aliye tohara ndio
Unaweza, ana ruhusa kula katika nyama hiyo,
anaweza kula wala na ruhusa ya kukula katika nyama hiyo.
ana ruhusa kula katika nyama hiyo, kama ya paa na ya kulungu.
Twende. Kama ya paa. Mungu atusaidie sana. Zile zilikuwa nyama zenye ziko najisi, Mungu akasema mkule.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Hapa ndio wachungaji wa Kisabato wakasema, Bwana we, sisi Mungu alitukataza kukula nyama nini? Kukula nyama nini?
Najisi,
Lakini Paulo akawaambia hivi, kila kiuzwacho sokoni kuleni bila kufanya nini?
kuuliza uliza,
Kuleni bila kufanya nini? Akafundisha na kumwambia Timotheo, watu wa siku za mwisho watakataa mafundisho ya uzima, watasikiliza roho za kufanya nini?
za kudanganya ya mashetani.
Kudanganya na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Watazuia watu kukula vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa nini? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Rudia sababu siko kule. Kumbukumbu la Torati pale 14 sasa.
Nao utakula mbele za Bwana Mungu wako
Kumbe ile cha kumi yako utaikula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua paikalishe jina lake.
mahali atakapopachagua kapalisha jina lake, zaka ya nafaka zako na
Zaka ya nafaka, simama. Soma mzuri kusudi watu wasikie.
zaka ya nafaka zako.
Rudia nyuma, rudia nyuma.
Usiache kutoa zaka fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwako baada ya mwaka.
Aha. Twende. Ndio.
Nao utakula mbele za Bwana Mungu wako, utakula mbele za Bwana Mungu wako, utakula mbele za Bwana Mungu wako, utakula mbele za Bwana Mungu wako.
Utafanya nini? Cha kumi yako utafanya nini? Utapatia pastere? Utapatia mchungaji?
Hapana, mahali atakapochagua kapalisha jina lake, zaka ya nafaka zako,
Twende. Twende kabisa. Kumbe yenye utakula ni zaka ya nini?
ya nafaka yako, ya nafaka
Yenye utakula ni zaka ya nini? Lakini leo huo nakutana mtu anaenda leta zaka anaipatia ndio mchungaji. Pale haikule, Mungu anamwambia haikule, anaipatia nani? Hey! Shuka chini.
na divai yako na mafuta yako na wazao wa kwanza makundi yako ya ng'ombe
Na divai yako na mafuta yako. Wazaliwa wa kwanza wa kundi wa ng'ombe zako na wa kondoo.
na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Makesenyo utakoko na bikulo na koko najifunza kumtumikia Mungu wala kumwogopa Mungu. Twende.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe
Sasa kule kwenye Mungu alichagua kwenye utenda fanyizia ile karamu ya kukula ile sadaka yako ya cha kumi.
usiweze kuzichukua,
Njia ikikuwa ya mrefu usiweze kuzichukua. Twende.
na njia ikiwa ndefu mno nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nao mno, atakapochagua Bwana Mungu wako akapalisha jina lake, hapo atakapobariki Bwana Mungu wako, ndipo zibadili ziwe fedha,
Ndio. Ndio. Aha. Twende kabisa. Aha. Ndio. Usibadili ziwe nini?
fedha, fedha, na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako, hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote utakachotamani roho yako,
Usibadili ziwe nini? Twende. Na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako. Malizia. Uzitumie vyenye pasteri anapenda wala vyenye unataka.
roho itakayo,
Vyenye pasteri anapenda wala vyenye unataka.
roho yako.
Unajua kuko vitu vingine wakati mwingine nakuwa nasema nasikia huzuni sana. Uko naleta cha kumi unapatia pastere, pastere ndio aitumie kwenye yeye anafanya nini? Wakati sheria inaonyesha kama wewe ndio unapaswa tumia zile pesa kwenye wewe unafanya nini? Unataka, hapana vile pastere anataka. Wachungaji, nini tatizo? Haleluya. Nini tatizo mpaka mfikie kudanganya watu msiwaambie ukweli?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uvitumie kwa chochote roho yako inavyotaka. Malizia.
Kondoo inashuhudia na kusema ng'ombe au kondoo au divai au kileo au kileo au kileo.
Kondoo, ng'ombe au kondoo au divai au nini au nini. Ninauliza hivi, pastoro kumletea sapilo anaweza kukwambia?
Akukemea.
Lakini hapa sheria inasema balete nini?
Kileo, kileo.
Balete nini? Sasa pastor ukimletea huo mapombe zenye za mingi mingi sizijui. Amen. Simba, Mutuku, kama huo wengine baisha ile maisha ndeta sendo TikTok, wengine banaita kama ndio. Haleluya. Ni za mingi sana. Sasa unakuya leta cha kumi, si vyenye roho yako inafanya nini? Hapana, vya pastor anataka, vyenye roho yako inataka, ndio maandiko inasema pale. Sasa kuya siku mwana sigareti. Amen. Kuya siku mwana bangi, kuya siku mwana sapio, kuya siku mwana umwambie pastor nakuya nakuletea nini? Paske pale sheria inaonyesha kama na kileo utailetea nani? Utaileta kusudi uweze kukunywa. Haleluya. Malizia.
Inashuhudia na kusema hivi, au kileo au roho yako itakacho kwako chochote,
Au kile kenye roho yako nataka chochote.
nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako, utakula mbele za Bwana Mungu wako,
Utafanya nini? Utapatia mchungaji wala utakula.
utakula mbele za Bwana Mungu wako,
Utapatia mchungaji wala utakula.
utakula tena furahi.
Leo leo banakuwa gani? Nani mwanaendaga anabeba chakula yake kisha sema atakula? Kuko. Mimi nauliza kuko? Mchungaji hata kufundishaga hii mafundisho kule nyuma kwenye tunatoka tulishasikia kama kwanza balisha kuwa bubu, habezi sema tena kweli, na kila mchungaji anaanza fuata faida yake. Makanisa ziko mingi leo mwa hii dunia, mwa hii Bukavu. Ukitembea hapa kwa hapa tu hivi unaweza sabia kuko kama kanisa makumi ngapi? Nadhani ni vile. Ukibauliza mwe wote mnaombaga nani, wanasema sio wote tunaombaga Yesu. Sasa Yesu ni wa magawanyiko. Yesu ni wa magawanyiko. Sasa kusudi ujue kama aba watu waombake Yesu, wote banatafutaka nini? Wote banatafuta nini?
Pesa.
Na ile ndio naima Ukristo leo nguvu mdunia. Kama Uislamu inakuwa na nguvu mdunia ni kwa sababu Ukristo haihubiri Mungu wa kweli. Ukristo inahubiri uongo, inamwacha Mungu, inaendelea kuhubiri uongo. Haleluya. Kwa faida kupata nini? Ijapokuwa Uislamu ni dini ya kishetani, ni dini ya uongo, lakini sababu katika muungano wao wanaendelea sana na kushikamana ndani ya ile mfumo wao, wanaendelea na wanaendelea. Waislamu wanagawanyika mo vikundi 70 na ngapi? Na tatu na mbili. Amen. Na tatu samani.
Amina.
Vikundi 73 ndio dini za Kiislamu ziko. Washia, Wasuni, Waahmadia na kuendelea. Viko vikundi vingi sana. Lakini kama viko naongea mbele ya Mkristo hawezi gawanya. Amen. Bakikuwa viko naongea mbele ya Mkristo, wote wanajisudaka fasi hii, fasi hii, Qur'ani wanaitetea wote kwa hii nia.
Moja, moja, moja.
Lakini Wakristo aibu. Haleluya. Wakristo nini?
Aibu.
Aibu kabisa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina, amina, amina,
Haleluya. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba wakati utaleta ile sadaka yako ya chakumi utaikula weye, hapana mchungaji, utaikula weye. Mchungaji hawezi kusomea hii andiko, hii Biblia. Siku moja wakati sijaokoka, samani nipatie hii. Mimi nilikuwa Mrumi. Haleluya.
amina,
Nilikuwa Mrumi. Mungu asaidie sana.
amina.
Nyumbani ni Brasserie Avenue Pharmakina, nilikuwa Mrumi, nilikuwa Renouveau Charismatique. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati nilikuwa niko na Endelea sana mdini ya Kirumi. Wandugu wako hapa wako mashahidi wenye walikuwa zamani, ilikuwa mdemi, ilikuwa mdemi, ilikuwa mdemi sisi. Amen.
Amen.
Walikuwa niko na ubiri injili pale kwetu. Pale nilikuwa niko kiongozi mshirika wakati ile. Nilikuwa niko na sensibiliser watu wapige mafrere majiwe. Mie huyu mkutano na sensibiliser bajeni wapige mafrere majiwe. Mungu asaidie sana. Yaani nilikuwa mtu wa kwanza ambaye nilichukia sana hii imani. Jambo lingine linishangaza, wakati mwingine najiswali, kuokoka kwangu hakukutokana na kutaka kwangu, kulitokana na Mungu wa milele. Mungu asaidie sana.
Amen.
Sasa wakati ile kulikuwa ndugu yangu moya, tulikuwa marafiki naye, akaamini imani. Sasa kwa sababu nilikuwa najigamba kama najua Biblia, akakuwa anakuja nifundisha andiko mwenye liwezaka nifanya nifikirie kugeukia Mungu. Ilikuwa andiko mkitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 10, ya sura yake ya pili na kistari cha 37. Amen.
Amina.
Mungu alikuwa ananisomea ile andiko, ananiambia kila mtu mwenyewe abatiziwaka mjina la Yesu Kristo, ule mtu asitarajie uzima milele, sababu hakupata ondoleo ya nini? Ya dhambi. Kwa jina la Yesu tu ndio mtu anaweza pata ondoleo ya nini? Ya dhambi. Sameni nakuwa nambishia, lakini akisoma ile maandiko nasikia ni kweli. Lakini sasa nakuwa nasema hapana, mbona mimi siyasomaga pale Biblia yetu? Si Biblia ni ya Wakatoliki.
Ndio.
Yaani nikakuwa nasema mimi siyasomaga pale Biblia yetu. Mimi nakuwa namwambia ile Biblia yako ni Biblia ya Maporona, ni ya bongo. Biblia ya Wakatoliki ndio Biblia ya nini? Ya kweli. Siku mwaka niambia sasa ulete ile Biblia ya Wakatoliki tusomee hapo, ndio uone kama sifanyage nini? Sikudanganyake. Haleluya.
Amina.
Soma ile Biblia kweli. Mungu asaidie sana.
Walipowasikia haya,
Sasa soma ile Matendo ya Mitume sura yake ya pili kistari cha 37.
inashuhudia na kusema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37, walipowasikia maneno hayo
Ehe. Inasemaje? Walipoyasikia maneno hayo wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, enyi ndugu zetu, tufanye nini?
walichomwa moyo, wakamwambia Petro na mitume wengine, enyi ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibu, ongokeni moyoni mwenu,
Petro akawajibu, ongokeni moyoni mwenu
mkabatizwe kila umoja
mkabatizwe kila mmoja.
kwa jina la Yesu Kristo.
Sali nisomeaga pale, nikasikia nywele zinatetemeka, nikasikia mtumbutumbu inatetemeka, boge kaniingia mumoyo. Mimi nilikuwa namubishia kama Biblia ya maporoni ya bongo, ya Bakatolike ndio ya nini? Sasa nikamwambia ile maandiko nasomaga ya maporoni ya bongo, ya Bakatolike tusome sana, nisomea nikashtuka. Matendo ya Mitume 19 kistari chake cha 5.
Katika kitabu tu inasema hivi 19:1, Biblia inasema, tunasoma inasema hivi: ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati
Hicho hicho. Ndio. Malizia.
akafika Efeso, akakutana na wafuasi wengine, akawaambia, je, mlipokea Roho Takatifu wakati mlipopata kuamini?
Twende. Ndio. Akawaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Nao wakamjibu, sivyo, hatukusikia kwamba hata kuna Roho Takatifu.
Wakamjibu, sivyo. Twende.
Akasema, basi mmebatizwa kwa ubatizo gani?
Akasema, basi sikiliza hii swali, basi mumebatizwa kwa ubatizo gani? Bakisema gani banamaanisha nini? Bakisema gani? Nyewe wenye mlisomaga sarufi, bakisema gani banamaanisha nini? Maana kuko tofauti ya moja, mbili, tatu, nadhani ni hivyo. Ndio maana ile neno gani, sivyo ndugu zangu?
Kabisa.
Malizia.
Haina shida na kusema hivi. Akasema, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akasema twende.
Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa kuondoa moyoni, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa kuongoka moyoni, akawaambia watu wamwamini atakayekuja nyuma yake ndiye Yesu.
Akasema Wa kuongoka moyoni, akawaambia watu twende kabisa, ndiye Yesu.
Walipoyasikia hayo
Waliposikia vile wakabatizwa.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu,
Wakabatizwa kwa jina, kwa jina.
la Bwana Yesu, la Bwana Yesu.
Soma mafasirio yake sasa pale ya 5.
Katika Biblia wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Sikiliza sasa ngisi aba bajamaa banatengeneza kitu ambacho mpaka wewe mwenyewe uko mjinga unashindwa kuelewa, unafata imani ya uongo wakati unajizania kama unafata imani ya kweli, kumbe ni ya uongo. Katoliki ndio dini ya kwanza ya Kikristo. Sikiliza, dini ya kwanza ya Kikristo ni dini ya nini?
Kikatoliki.
Lakini Wakristo wa kwanza iko Wakatoliki. Msikie, haleluya.
Amina.
Dini ya kwanza ya Kikristo ni dini ya nini?
Ya Kikatoliki.
Lakini Wakristo wa kwanza iko Wakatoliki, paske Wakatoliki walianzisha mfumo yao mu 312 313. Haleluya. Lakini imani ya Kikristo selongisi watafiti wanasema ilianzishwa kwa wakati wa Yesu. Wakati Yesu anatoweka, mitume wakaanzisha imani ya Yesu Kristo. Nadhani ni vile mu 33 baada ya Yesu kufanya nini?
Amina.
Kukufa. Haleluya. Imani ya Ukristo ikaanza, lakini dini ya Ukristo ilianzishwa na Roho Konstantino ambaye alikuwa mfalme wa Kirumi. Mungu asaidie sana.
Amina.
Ile imani ya Ukristo ilianzishwa na mitume ambao Yesu aliacha kuwahubiri. Haleluya.
Amina.
Sio kama mnaelewa. Sasa sikiliza jinsi wanasema.
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
Maana yake wanabatizwa katika imani kwa Yesu,
Kumbe kubatizwa katika jina la Bwana Yesu ni kubatizwa muimani ya nani?
Ya Yesu,
Maana mwanabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, anabatizwa muimani gani?
ya Kirumi
Muimani ya Baba, Mwana.
na Roho
Sababu anabatizwa mjina la Yesu, anabatizwa muimani ya nani? Ya Yesu. Nadhani ni vile.
kabisa, na kupokelewa katika shirika la wafuasi wa Yesu.
Ndio maana ile neno. Twende kabisa.
Inafaa kuwaza kama mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu,
Inafaa kuwaza kwamba mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la nani?
La Yesu, hapana kwa jina la Baba
Twende. Aba ndio baligeuzaka maandiko. Aba ndio banasema siri yenye linafichika mpaka wachungaji wa Kiprotestanti wanashindwa kuelewa. Leo hii juma mzima si balikuwa wanabatiza watu? Hii juma mzima ilikuwa juma ya ubatizo.
kabisa.
Kila fasi balikuwa wanabatiza nini?
Watu
Kutuliza watu walikuwa wanabatiza kwa jina la Baba, Mwana na nini. Lakini ninauliza hivi, mpaka wewe mwenyewe huwezi fungua hata akili yako. Wewe mbele bakubatize banakuambia hivi, uamini Yesu, unaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Unasema nini? Sasa naanza kubatiza, banakubatiza tena kwa ule mwenye uliamini. Sasa mjinga. Bana kudevye, wewe haukuamini Baba, Mwana na Roho. Uliamini ndo nani? Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Lakini kwa kukubatiza banakugeuzia, banakubatiza kwa jina la nani? La Baba, Mwana na nini? Tumia hata akili basi, hata kama ukwenda shuleni, tumia hata akili ya kuzaliwa. Tumia hata akili ya kufanya nini? Ya kuzaliwa. Hiyo yenyewe inaweza kusaidia kujua ke hapa bananipatika, hapa banafanya nini? Bananipatika. Wanasema inafaa kujua kwamba mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la nani?
La Yesu, hapana kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho, lakini si hakika kwa jina la, maana yake kwa uwezo wa.
La Yesu. Twende. Hapana kwa jina la Baba, la Mwana. Twende kabisa. Ndio. Ndio.
Inawezekana kama ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Takatifu uliitwa ubatizo kwa jina la Yesu, kwa kutofautisha ubatizo wa Yohana na dini zingine.
Ndio. Ndio. Twende. Ndio vile wanasema twende. Ndio. Na dini zingine inawezekana pia kwamba wakati wa kupokea maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho, mwenye kubatizwa
Inawezekana pia kama wakati wa kupokea maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho, mwenye kubatizwa aliomba binafsi Kwa jina la Yesu.
Yeye peke. Ewana, msinibatize kwa jina tatu. Katoliki mbele haikuwa na kaza mtu mbatize kwa jina la Baba, Mwana na nini? Inakwambia sisi tunabatizaga kwa jina la Baba, Mwana na Roho, lakini ubatizo wa kweli ni jina la nani? La Yesu. Wewe peke ukilomba tukubatize kwa jina la Yesu tunafanya nini? Ukikatala, amen.
Amina.
Malizia.
Inawezekana pia kama wakati wa mwanzo wa eklesia,
Ndio. Wakati wa mwanzo eklesia
wakati wa mwanzo wa eklesia
hiyo
ubatizo ulipanwa kwa jina la Yesu,
ubatizo ulipaniwaka kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu.
Na nyuma
Na nini? Na nini?
eklesia ilibadilisha.
Magabe balibadilishaga ubatizo ni banani?
Wakatolike,
Balibadilishaga ubatizo ni banani?
Wakatolike.
Sana nyinyi, si ndio dini ya kwanza ya Bakristo? Ndio muko dini ya kwanza ya Bakristo, lakini hamuko kanisa la kwanza la Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Haleluya. Ndio maana unakutana ni watoto yake wa Protestant. Mtu anakuambia sema ninakimbia Katoliki, lakini msalaba Katoliki ndio iko. Msalaba Katoliki ndio iko kanisa. Msalaba Katoliki ndio iko kumadhabahu. Na wakati tulikuwa Katoliki tulikuwa na siku ya kuabudu msalaba takatifu. Kila Katoliki anajua siku ya kuabudu msalaba. Haleluya. Bongo kweli?
Amina. Kweli
Na sio wote tukapiga magoti mbele ya msalaba. Bongo kweli? Bongo kweli?
kweli,
Mimi nauliza hivi, pastere haubudishage watu msalaba? Pastere anamaliza ubiri watu wanabarikiwa, lakini ideolojia ya kipagani ishaka mwingia mnini? Mkichwa. Anaambia watu, njoni kwa msalaba wa Yesu, njoni kwa msalaba wa Yesu. Watu yote kwa akili banajua kwale kumibari kuko msalaba. Bongo kweli? Pale kumadhabahu yenye banasemaje madhabahu kuko nini? Kisha watu wote wanakuja piga magoti mbele ya nini? Ya ile msalaba. Iko naabudisha watu sanamu bila yeye mwenyewe kufanya nini?
Kujua.
Mungu awasaidie.
Amina, amina, amina,
Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna nafasi tulikuwa naenda, hata kama nilikuja kukote, nilikuwa naenda huku kwa sababu ya kujulisha kwamba leo hii mchungaji kuna mahubiri hawezi kuhubiri, na Biblia yenyewe yenye niko nasoma ndio yenye pastere wako iko nayo, lakini ni vigumu sana pastere aikamate. Kwa hiyo habari ya chakumi na kuonesha hakuna fasi Biblia nasema bapatie pastere chakumi. Kama kuko ile, naacha muda maswali, anza pekua Biblia ukiwa nionyeshe kwenye maandiko nasema bapatie pastere chakumi. Pastere yote mwenye anakamataka chakumi ni mwizi kwanza. Haleluya. Ni mwizi. Jambo ya pili, pastere mwanafundishaga watu watoe chakumi, huyu ni mpinga Kristo juu anakatala kazi ya Yesu ya ukombozi ambayo alikuwa fanya kututoza katika agano la kale ambayo ilikuwa na sheria na kutuingiza katika neema ambayo tuna sheria ya rohoni. Mungu asaidie sana.
amina.
Ndio maana ukiuliza watu wapi kwenye mitume walitoaga chakumi, andiko hii mitume wakatoa nini?
Moja cha 10
Hakuna. Lakini mitume walitoa nini? Sadaka. Na sadaka walizokuwa wakizitoa, Biblia inasema walikuwa shirika kwa vitu vyote, wakigawia kila mmoja kadiri ya nini?
vyote ya mahitaji.
Ya hitaji yake. Leo nakutana watu wanauzia pastere gari, lakini kuko mama mjane nyumba inatamu angukia, alisanza vilala mvula inamuloanisha. Batu kuliko bachangize bajenge ule mama nyumba, banaenda changiza banauzia pastere nini? Gari. Pastere iko na gari tatu na banamuongezea ingine, na kuko mtu mkusanyiko mwenye anakosa hatari papa. Sasa mnasema mko na upendo. Haleluya.
Amina,
Kweli kabisa. Mungu asaidie sana.
amina.
Na cha kushangaza, sasa tuko Bakatolike sema tunatoaga makuta. Pale Bakatolike bana rekolte franka mingi sana. Msikuwe naanza bato wake. Bule mna 200, 1000 francs, 300, 500, 2000 franka mingi sana. Banauza magari. Nadhani ni hivyo.
Lakini ni nguvu sana ukutane padiri munjia, hata mvula iko na nyesha, akufungulie gari uingie mgari yake. Haiwezekani. Hapiweze. Wengi walitoa zile pesa za kumuuzia nini? Gari. Lakini ni nguvu sana mvula hata ikuwe na nyesha kiasi gani, hata kukutane mpori, labda Mungu amtokee. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bana basensibilize mujenge hospitali ya kanisa. Munatoa pesa baka mnajenga hospitali ya nini? Lakini mmoja wenu wagonjwa alete machafu mule ashindwe kulipa faktire, muone nzi batamfanya. Na mnasema hospitali ya CEPAC, hospitali ya Selpa. Na sasa nakuuliza, unakuwa Mkristo wa nani? Wa Selpa. Unakuwa Mkristo wa nani? Wa CEPAC. Ulienda kwa hospitali ya nani? Ya CEPAC. Sasa wewe unaweza jilipisha vyako? Unaweza jilipisha vyako?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Lakini unajiuliza ni nini? Mungu asaidie sana.
Amina.
Na ile ndio inanishangaza. Yesu anasema ndalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitafanya nini?
Langu haitalishinda.
CEPAC na anasema ndajenga kanisa.
Yangu,
Selpa na anasema ndajenga kanisa.
yangu,
Katoliki na anasema ndajenga kanisa.
yangu, yangu.
Amen naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila mtu mwanaweza jipatia jina ya kanisa ni mpinga Kristo, paske Yesu anasema yeye peke atajenga nini? Na ndio maana mitume walibakia miaka mingi kudunia. Haleluya.
Amina.
Mshakaona mubibilia jina ya mitume ya kanisa la mitume? Mshaka isikia? Aseme kanisa la mitume lilikuwa naitwa kama sijui naweza panga jina gani. Mshaka isikia? Hakuna. Mitume hawakuwa na jina yoyote isipokuwa wao walikuwa naitwa wanafunzi wa Yesu au kanisa la nani? La Yesu. Basi. Mungu asaidie sana.
Amina.
Hii ingine mfumo ya kujitengenezea jina ni mfumo wenye natoka kwa Warumi, ni mfumo wenye natoka kwa upagani, ni mfumo wenye natoka muimani za uongo. Ndio maana unasikia mtu anamuulizaka, wewe wa kanisa gani? Mara mara anasema mimi niko wa kanisa fulani. Wewe wa kanisa gani? Na mimi niko wa kanisa la CEPAC. Wewe wa kanisa gani? Na mimi niko na kanisa wewe wa kanisa gani? Na mimi. Lakini ukimuuliza wewe wa kanisa la Yesu, anakuambia hapana. Kanisa la Yesu ndio hai. Yaani yeye anajua kama Yesu hawezi kuwa na nini. Lakini CEPAC ndio anapaswa kuwa na nini? Ndio maana unakutana kanisa ya CEPAC inapaswa shindwa na milango ya nini? Ya kuzimu. Haleluya.
Amina.
Na kushindwa na milango ya kuzimu ni kukataa mafundisho ya kweli yenye mitume balifundisha. Bwana awabariki.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.
Na usikilize, hapa tunasema kwa uchache, kwa kuwa muda ukitupatia tunaweza sema mengi. Tuna siri nyingi sana za hii madhehebu, siri nyingi sana. Haleluya. Na wala tuogope kuzisema, kwa kuwa tuogope wanaotuua mwili, tunaogopa wanaoua mwili na nini.
Amina.
Hizi dini zote zenye unaona hapa ni dini za shetani. Hakuna hata dini moja, hakuna dini moja yenye inapeleka mtu mbinguni. Basi na wewe peke unasemaka hivi, dini haitafikishaga mtu wapi? Si nyinyi peke mnasemaga dini haitafikishaga mtu.
Mbinguni.
Mimi nauliza hivi, mimi niko naenda Uvira, ninajua kwa bana kamataka gari ya kwenda Uvira ni kumazoro vangu, nadhani ni vile na wengine kama zinakuwa hapa kama kwa Alfa kare kama nini sijui.
Ndio.
Sasa mimi naingia, mimi nafika pale kumazoro vangu nakutana gari. Gari haina mapine, gari haina motere, lakini mimi nataka niende wapi? Mimi naingia mwele gari nasema nenda Uvira. Kweli nafika? Kweli nafika? Wewe unajua kama dini haiwezi kufikisha wapi? Kisha wewe mwenyewe unabakia munini? Na unataka uende wapi?
Mbinguni.
Utaenda kako kabisa.
Hapana.
Utafikaka hako. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao mkajitenge nao. Haleluya.
Amina.
Muachane na zile imani za kipagani, imani bandia, imani za uongo. Mungu awasaidie sana ndugu zangu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unaona tunaenda mbinguni na mpaka banakutungia na manyimbo. Uli rais genda, radi genda. Hata unaanza baada kuonyesha jinsi ya kwenda wapi. Ama unaanza mbinguni mtenda hivi.
Ase mtaota mabao mnaerera wapi? Mandege. Yaani kama mnaenda mbinguni ndege zishakatangulia mbinguni, hamuna ile nafasi pale. Ndege zishamaliza zile espace zenu. Mungu akusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini sikiliza nikwambie, njia ya kwenda mbinguni ni Yesu pekee. Ukikaa ndani ya Yesu mara moja mbinguni ulishakuwa ndani. Haleluya.
Amina.
Ukiishi ndani ya Yesu mbinguni ulishakuwa ndani. Hakuna ingine njia ya kuingia mbinguni isipokuwa kukaa ndani ya nani? Na kukaa ndani ya Yesu ni kuitika mafundisho ya kweli. Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awabariki. Haleluya. Sasa namalizia, nilikuwa nasema kwa habari ya sadaka ya chakumi. Rudia pale tufungie ndugu yangu. Kumbukumbu la Torati pale.
Katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati inashuhudia
Pale 14 ndio nilikuwa nasema,
14 tulikuwa tutakuwa na njia ikiwa ndefu mno, nawe
na njia ikiwa ndefu mno nawe
usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapachagua Bwana Mungu wako akapalishe jina lake, hapo atakapobarikia Bwana Mungu wako, ndipo zibadili ziwe
ndio malizia, twende kabisa, ndio. Ubadili zile sadaka ziwe nini? Ziwe fedha, na kufunga zile fedha wende nazo mkononi mwako.
fedha, na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako, hata mahali atakapachagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako,
Malizia. Uzitumie vyenye pasteri anataka wala vyenye unataka.
benye unataka,
Vyenye pasteri anataka wala vyenye unataka. Twende ng'ombe, kondoo, divai.
ng'ombe au kondoo au divai au kileo
Mungu anaambia Waisraeli watumie na kileo. Leo dini zinaitika cha kumi, lakini zinaambia watu waseme kukunywa pombe ni makosa. Unaona, kulewa ni dhambi, lakini banaitika kupokea cha kumi haiko nini? Haiko dhambi. Sina nani vile?
kabisa.
Kama Mungu aliondoaka sheria ya kupokea cha kumi, maana aliondoa sheria ya kutumia na nini? Na kileo. Ndio maana sisi Wakristo tuliomwamini Yesu hatupokee cha kumi na hatutoe cha kumi na hatuwezi tumia na kileo. Haleluya! Kwa sababu Mungu angelikataa vimoja akubali vingine, aliacha vyote. Mungu asaidie sana.
Amina.
Twende ndugu yangu.
Inashuhudia na kusema hivi, nao utakula huko mbele za Bwana Mungu wako, tena furahi wewe na nyumba yako na Mlawi aliye ndani ya malango yako, usimwache,
Aha. Twende tena, furahi wewe na nyumba yako. Malizia. Wewe furahi, wewe na nyumba yako, mtakula ile cha kumi. Na Mulawi usifanye nini?
usimwache, kwani ana fungo wala urithi pamoja nawe.
Twende hana fungu. Malizia.
Kila mwaka wa tatu
Kila mwaka wa tatu mwisho wake.
mwisho wake toa fungo la kumi lote
Lakini leo banatoaga siku gani? Mapambazuko mnatoa nini? Cha kumi. Misa ya asubuhi mnatoa nini?
cha kumi,
Na ya magharibi mnatoa nini?
cha kumi
Sheria inasema mtatoa limwaku nini?
kumwaka
Wala nyuma ya miaka ngapi?
tatu,
Lakini leo mapastere
kila siku.
kila siku mpaka bashaka kuwa na kae bashaka andikia yako watu wa kutoa nini? Na kama ukutoa cha kumi hautakula kumeza nani? Yaani mnaenda kauza kale kamkate, mnauza na bure munini? Kama chai ndio wanafanyaga meza ya Bwana sijui. Mungu ase vitalo. Yaani unauza vitalo kama ku $20, $500. Tena kwa nini? Bapata hivi. Kama ukutoa cha kumi papa ukule kumeza nani? Mwisho ya mwezi kwa ile juma banapaka fundisha watu, unaona tutakaribia meza ya Bwana, ndio vile kila mtu ajitayarishe, ajitakase na kila mtu alete cha kumi yake. Hawakuambia ujitayarishe, ujitakase tu kuwe safi uache dhambi. Banakuambia ujitayarishe tu anze weka kidogo kidogo, ulete nini? Ulete cha kumi. Mungu asaidie sana.
Amina.
Maana banakuzishia nini? Meza ya nani? Banakuzishia hayo utaiuza wewe. Wakati mwingine simtumia hata akili.
Kwanza tuwe peke kiakili, utulize tu akili zako chini, ujiulize hivi yenye niko hapo kabisa ni vya kweli wala ni vya kweli, niko sawa? Mbona unapelekeshwa tu, unapelekwa pelekwa tu. Haleluya.
Amina.
Petro akaambiaka Yesu, pardon, unatuambia kama ni vigumu tajiri aingie muuzima wa nini? Mfalme wa mbinguni. Sasa pardon, sie tuliachaka mali zetu, nyumba zetu, watoto wetu, wake zetu, tukakufuata. Bwana usinibebe vile. Ubakeni niambia tusinye kontra mimi na uniambie kule kwenye mimi nenda napata. Petro alikuwa na akili. Usinyenye mbya Mungu tu mlombako ndio alikuita. Juu ni kanisa ya tate yako, juu ni kanisa bazibaziba, juu ni kanisa balinirini, juu ni kanisa la leo sio niko mwa Bukavu. Bongo kweli. Batu banana toka, oh kanisa banani ile ya bazibaziba. Ah, mimi ni sikwake mzibaziba, ina kwa mrinyirinyi. Anaenda tafuta kanisa banani ya barinyirinyi. Oh, mimi siko murinyirinyi, niko mulonge, mulonge, mulonge. Banaita balongeronge. Anaenda mkanisa banani ya barongeronge. Oh, hapana, mimi niko Mtembo. Ngai watenga. Ale anaenda kule pia. Kila mama biko na chakula kwapo. Haleluya. Yaani unakutana ni makanisa za makabila, madini za makabila, baraza ya kanisa ya makabila. Unajiuliza ndio nini? Uingie mkanisa Batembo kisha bakupatie wewe ukwe musu kwa pastor, banakuua. Bana yeye ninasema nilisikia mchungaji mmoja ku radio anaitwa mchungaji Daniel Chibo. Mwaka mmoja nilifuata mahubiri yake na ninashukuru sababu alikuwa anapitisha ku radio na tulikuwa na resist. Anasema kanisa moya vile banazitaka kanisa kule hicho, meza ya Bwana shemasi mama mwaka pana sumu kumeza ya Bwana, bote walikulaga kumeza ya Bwana bakakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uangalie ile kiasi. Mtu afikirie kuwa wenzao wenye wanashiriki fasi moja kuomba nani? Kama unaenda mbinguni kabisa. Wala kuna kwa kingine mbingu lakini haiko ile yenye maandiko yanasema. Labuda. Mungu akusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unapaswa toa sadaka ya cha kumi limoya kunini? Limoya kumwaka. Wala umetoa nyuma ya miaka ngapi?
Tatu.
Na nini sababu? Israeli ilikuwa mingi sana. Kusudi mtu atoke tuseme Uyudea aende Yerusalemu, wala atoke Samaria aende Yerusalemu, walikuwa na safiri muda mrefu. Ndio maana walikuwa nenda toa kila wakati, walikuwa na jiandaa, banapanda kwanza mimea. Baada ya kupanda mimea, wakati batavuna ndio wanakusanya vile vile walivuna, banenda toa kule kwenye batenda toa, batafanya kama mwezi mzima, batakuwa biko na kula kwa ile chakula yenye baliletaka ya kutoa. Haleluya. Malizia ile neno.
Nitamalizia. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi la mongeo yako ya mwaka huo, uiweke ndani ya malango yako, na Mlawi kwa kuwa na fungo wala urithi pamoja nawe, na mgeni.
Ndio. Ndio. Malizia. Na Mlawi ndio. Utapatia Mlawi kwanza, utakula wewe na watoto yako. Kisha unapatia nani?
Mlawi, mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Twende mgeni na nani? Na yatima na mjane Lakini leo bajane habiko natoa cha kumi.
Wanatoa,
Mimi nauliza, bajane habako natoa cha kumi?
wanatoa.
Mjane mnamuona kabisa, mama iko na saki ya makala ya 30,000 francs, anaterekaka makala yake pale, ndio kona lipia yako watoto kama masomo, ndio yenye kona tafutia yako chonga, ndio kona tafutia yako nama ya bunga. Kisha mwisho ya mwezi mnamobilize mbele ya kule kumeza Bwana atoe nini? Kwani mnata huruma? Hamuna huruma nyie bachungaji, hamuna huruma. Mjane yatima hana baba, hana wa kumsaidia. Haleluya.
Amina.
Na mnamwambia na nyie, unaona Mungu senti ya ule mjane ilikuwa, si ndio maandiko mnazaji ficha hapo? Senti ya ule mjane ilikuwa kanini? Kubwa. Mungu aliwezaka kubali senti ya nani? Ya mjane, leta na wewe.
Biblia iko clear. Paulo anasema mtu akikuwa mjane kweli kweli, haleluya, yule atakuwa gharama ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio Paulo anasema mtu akikuwa mjane kweli kweli, ule mjane kanisa ndio anapaswa kufanya nini? Mgaramie. Lakini leo na mwendo mko nalipisa wajane kuliko mbasaidie, mwendo mnawafanya nini? Ajabu sana. Mchungaji iko na magaze, mchungaji iko na mabajaji, mchungaji iko na magari, mchungaji iko na mabotike, lakini na mnamletaka tena nini? Mnamletaka nini? Ha! Yeremia anasema nini?
Kitabu cha Yeremia
5:26.
5:26, kitabu cha Yeremia.
Changamuka nipunguzie.
Biblia inasema hivi katika 26, maana katika watu wangu
Maana katika watu wangu
wameonekana watu waovu,
kunaonekana watu wabaya,
huotea kama vile watu wategao mitego,
tena banaotea kama vile benye biko natega mitego, tena banatega mitego na bako na nasa nini?
hutega mtego na kunasa watu, na kunasa watu.
Hizi manyumba zote zenye mnaona ni mitego inategewa. Haleluya.
Amina.
Hizi manyumba CEPAC, Selpa, Kadezia, Katoliki ni mitego, tena mitego ya kubana batu. Hizi manyumba zote zenye mnasikia banapiga ngoma hapa, banapiga ngoma hapa, banapiga ngoma hapa. Ukimuuliza nini mnafiaka? Nini mnafiaka? Habajui. Wote banafia nini? Chakula. Wanaotea kama watu wanaotega mitego. Malizia tena, banatega mitego na kunasa watu kama tundu lijavyo ndege.
Hutega mtego na kunasa watu kama tundu lijavyo ndege, kadhalika na nyumba zao zimejaa hila,
Kadhalika nyumba zao zinajaa nini?
hila,
Kadhalika nyumba zao zinajaa nini?
hila.
Kwende kumbe senye balisa bapora ndo banakuwa basefu,
Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali, mali, wamewandaa sana, wang'aa, naam, wamepita kiasi ya matendo maovu.
banapata nini? Ehe, na banangara sana, banangara sana. Ukikutana pasteri wa kugono na banasemaga ule sasa kanisa yake yeye haimsaidi yake wala ngaliki wa mpya. Pasteri wa hivi, pasteri ye kila siku kaveste kamoya, kila siku ye kiato moya, kila siku ndio pasteri mwenye hana hata gari. Yaani watu wanajua mtu akikuwa pasteri naomba akuwe na nini? Na gari. Mtu akikuwa pasteri maana naomba anenepe, angare, avimbe, akuwe wakiana, ndio wanajua kama ni pasteri kweli ile. Wakati mwingine muwaze na nyie. Msione kama hapa tuko nasema tu vya ovyo. Tuko nasema vitu na sisi tunatumia akili. Na nyie mtumia si akili. Kama si ndio bajinga, basi mtumie akili kama watu wazima nyie. Wako na akili. Haleluya. Eti kabisa kusudi mtu akwe pastere naomba akuwe na mali mingi. Kusudi mtu akwe pastere naomba asome sana. Haleluya. Ile yote ni mfumo ya kipagani na imani za uongo. Bwana awabariki.
Amina, amina.
Bwana awabariki. Kwa hiyo wanaangaa sana,
Wamepata mali,
wanapata mali.
wanaangaa, wamepita kiasi.
Ehe. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Rudia kule kwa Yeremia tupunguzie.
Yeremia
Pale pale tulikuwa nasoma 2, kamata ile 10 yake sasa tuendelee.
2:10 inashuhudia kusema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ubarikiwe ndugu yangu.
Inashuhudia kusema hivi: maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu, mkaone, tumeni watu waende Kedari,
Ehe. Ndio. Mkaone. Mtume batu bende Kedari.
mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote.
Muangalie. Muone kwamba, muone kama hii maneno isaka kuwa wakati wowote.
Je, Taifa wamebadili miungu yao,
Je, Eske mataifa baisaka acha ile mfumo yao wala ile imani yao ya Mungu,
ingawa sio miungu,
japokuwa bale haiko ba Mungu, lakini watu wangu wamebadili utukufu wao sababu ya nini?
lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu
Ya kitu
kisichofaidia.
Twende.
Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili,
Enyi mbingu, mushangale sana kwa ile yenye liko natendeka, mukaogope sana.
mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana.
Ndiyo anasema Bwana, malizia.
13. Kwa maana watu wangu hao wametenda maovu mawili,
Hapa watu walishafanya makosa mbili sana.
wameniacha mimi, wameniacha mimi, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima,
Bananiacha nani? Wameniacha mimi. Twende. Niliye chemchemu ya maji ya uzima.
wamejichimbia mabirika birika ya vigae,
Wanajitengenezea mabirika mabirika, yaani mafundisho mafundisho, yaani maimani imani, yaani maimani imani zenye ziko tofauti.
wasioweza kuweka maji.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi imani zote zenye Mungu naona haiko imani za Mungu wa kweli
Kabisa.
Na zingelikuwa imani ya Mungu wa kweli, basi walipaswa shikamana na neno la nani? La Mungu. Lakini kwa hakika nimeshapana vitu vingi sana. Kwanza, imani yoyote yenye inabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho ni imani ya kipagani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani yoyote yenye inatoeshaka cha kumi ni imani ya kipagani. Imani yoyote yenye nakubali mwanamke akuwe mchungaji asimame afundishe ni imani ya kipagani.
Amen.
Imani yoyote yenye nakubali mwanamke avale kangadadi, atie fondete, atie maskara, atie kama nini, ile zote ni imani za kipagani. Bachungaji tu banawalobeka bure, lakini bale banajua vile bako nafanya. Bale biko natumikia shetani, habatumikiaga hata Mungu. Haleluya. Mchungaji gani mwenye anaweza pinga Mungu aseme ni mchungaji wa kweli? Inawezekana? Wewe unasema uko unatumikia Mungu kisha unakatala mafundisho ya kweli. Unakatala Mungu, unafundisha watu bongo. Hiyo ni imani ya uongo. Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hiyo tutaacha muda wa maswali. Haleluya. Kama una swali utakaribia na tutakupatia muda ya kuswali na unaweza kujibiwa kadiri ya vile Mungu anaweza kukujalia. Acha tuombe Mungu kwa kupunguzia siku ya leo. Baba wa milele, Mungu wa mbingu na nchi, taifa hili lote ni lako linalozunguka hapa, wanaotusikiliza walio mbali na walio karibu. Bwana uwabariki, Bwana uwatie nguvu, Bwana uwawezeshe, Bwana wape uwezo wa kuelewa na kufahamu sana mapenzi yako. Ninakusihi Mungu wa huruma na wa rehema, Yesu Kristo, sikia maombi hii, uwaokoe wale walio katika vifungo vya dini na dhehebu, waiache zile imani za kipagani, wakugeukie wewe Mungu, waiamini imani yako Yesu Kristo, waifate mafundisho ya mitume, waweze kutumikia, wapate uzima milele. Naomba hivi nikishukuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu awabariki na kuwazidishia neema, amen.
Amen.
Tunaacha kiongozi akuje ili apane muda wa maswali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wazo tulikuwa chonjo kabisa na mwalimu kulingana na mafundisho jinsi Mungu amemjalia amefundisha. Na kama desturi ya kanisa hatufanyake misa wala hatufanyake kama vile makanisa kwa usemi ya dunia jinsi naweza kusema, tunakuwa na kawaida mwalimu akishamaliza fundisha tunapanaka wakati ya makesio. Tuko pamoja? Yaani kulingana na mafundisho yote yenye mwalimu alifundisha kuanzia mwanzo, kuanzia jinsi alianzia, na kuna mengi ambayo hakugusia yenye angepaswa kusema kwa sababu ya majira, lakini niko na imani kwamba tutakuwa tena kesho, na hapa mnaona tuko na kaliko mbili. Yaani hii yote ni mafundisho mtupu ambayo mwalimu angepaswa ifundisha, lakini muda haikumruhusu. Kama kuwa confusion unakuwa nayo ndani ya kanisa yako wanakufundishaka hausikiake mzuri au hauelewake, utasikia unauliza. Tuko na muda ya kuuliza maswali, Tunapanaka wakati ya kuuliza question kwenye uko na confusion au kwenye haukusikia mzuri, na haiko ma question tu, au kama utaweza kuwa na shauri utaweza tupatie, na tuko na lazima ya shauri juu tuendelee au maelekezo. Tuko pamoja? Basi kama kuko batakuwa na ma question batashimama hapa hivi ili tupate kuuliza kulingana na mwalimu alifundisha na atapata kukujibu. Batashimama hapa hivi, utawapatia mikrofoni moja hapa hivi, kama kuko mwenye atauliza, kama kuna atauliza tuingia tu hapa hivi mkamba juu tupate kuuliza na mwalimu tu pale vile na atapata kujibu. Bwana atauliza hapa, sogea hapa pembeni, mwalimu atapata kukujibu. Utatuambia tu jina na kwenye unatokea tu, kisha ulize question utauliza. Karibu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa mafundisho. Kwa majina ni ndugu Tikiko Kunyumba Michirui. Nilikuwa nafuata mafundisho zaidi na nilikuwa na swali zaidi. Ya kwanza ni juu ya Noeli. Swali yangu ilikuwa hivi: mwalifanya ibada ya Noeli leo, akikufa haizi enda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili, ibada za leo za Noeli eske haziko rekoni na mbingu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nilikuwa na ulizo kuhusu ubatizo. Mwalishakabatiziwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho.